24 mstari wa 25 hadi 27. Luka 24, nafikiri mtu angekuwa ananisomea tende haraka. Tunajifunza juu ya ubatizo na mabatizo. Luka 24 mstari wa 25.
Luka 24 mstari wa 25.
Ehe.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii.
Sawa. Ehe. Sawa.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Ehe. Umeona ametaja pale maana yote yaliyoandikwa na nani? Manabii. In fact, unaposoma hapo manabii yote yaliyoandikwa manabii, haina maana utakuta maneno kuanzia mwanzo, manabii wote wameandika hivi: Yesu atakufa na kufufuka, Yesu atakufa na kufufuka, yote yote yote, kwamba yote ndio alichoandika. No. Bwana asifiwe. Ina maana manabii wote wanakubaliana kwenye hilo jambo. Kwenye mambo yote waliosema, lazima wamefundisha habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, au Yesu kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Isipoonekana hivyo kwenye nabii yoyote, hafai kuitwa nabii wa Mungu. Kwa sababu in the Old Testament, katika Agano la Kale, nabii mpaka aitwe nabii ni kwa sababu alikuwa anazungumza habari zinazomhusu Kristo. Whether alikuwa anatumia njia mbalimbali, lakini anazungumza habari zinazomhusu Kristo. Hiyo Luka 24. Alafu 26 asemaje? 24 26.
26.
Ehe.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Haikumpasa Kristo. Ehe. Akaanza kutoka.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Ehe. Ehe. Umeona anavyosema eh? Akaanza katika Musa. Ukisikia akaanza katika Musa, akili yako inawaza nini? Vitabu vya Musa vile vitano, si ndio eh? Ya, alafu na manabii wote wakizungumza habari za nani? Zinazomhusu nani? Kristo. Haleluya. Hiyo ni Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Angalia kuanzia mstari wa 44 hadi 47. Tunasomea tu haraka.
44 mpaka 47.
Kwa umenoti mambo haya. Umenoti Musa na manabii waliandika habari za Kristo. Sawa? Good, twende mbele. Ehe.
Mstari wa 44.
Sawa.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
Ehe. Sawa. Ngoja, maneno gani? Unajua hapa inatupa alert kidogo. Kama Yesu anawaambia wanafunzi wake, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, maana yake inabidi sasa uelewe katika maisha ya Yesu kuna mambo aliyesema akiwa na wanafunzi wake ambayo anatakiwa kuwa makini unaposoma vitabu vya Injili Mathayo mpaka Yohana. Sawa eh? Kwa mwisho wa siku najua kuna content iliyo kwenye maneno ambayo Yesu aliyasema tangu Mathayo mpaka Yohana. Sawa? Sawa. Tunataka kuangalia kama hiyo content inafanana na Musa na manabii au ni tofauti. Sawa? Good. Ehe, nasemaje?
Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ehe. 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 Sawa, ngoja. Kwa vitabu vya Injili vile vinne vinazungumza, au Yesu alizungumza kwenye hivyo vitabu habari ambazo Musa, Torati ya Musa, manabii na Zaburi wameandika. Si ni sawa eh? Okay, kwa hiyo havitofautiani eh? Zina ujumbe mpaka hapo unaona katika Injili hizo nne, vitabu hivyo vinne, kuna ujumbe ambao uko kwenye Agano la Kale. Inaeleweka mpaka hapo eh? Ehe.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Sawa.
Akawaambia,
Niliwaambia juzi maana ya kufunulia akili na kuelewa maandiko. Ni kama kupu, wakashtuka wasema de, kumbe ndio hivyo. Kwa mara ya kwanza. Ehe. Akawaambia
ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu,
iliandikwaje sasa? Ina tofauti na mstari wa 26 ambao sasa, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Ina tofauti? Hamna tofauti. Kwamba ni lugha ile ile, si ndio? Angalia anaposema. Ndipo hivyo imeandikwa ya kwamba ehe.
ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu.
Okay. Kwa Musa aliandika Musa, manabii, Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Pale Torati ya Musa ni muhimu kuiangalia. Torati ya Musa pale ni vitabu vitano vya Musa. Sawa eh? Yeah. Kwa anasema kwenye Torati ya Musa, manabii na Zaburi, mambo yaliyoandikwa ni kwamba Kristo atapata mateso na siku ya tatu atafufuka. Anachosema ihubiriwe ni matokeo ya huko kufa na kufufuka. Sawa? Ndio maana anasema hivi, na kwa jina lake mataifa yote watahubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Bwana asifiwe. Yerusalemu ndio sehemu ambayo walikuwepo. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewa mpaka hapo? Kwa jina pale ni nini basi? Jina ni kile alichokifanya. Sawa? Kwa jina lake maana yake kwa huyo mtu aliyekufa na kufufuka. Sawa? Kwa kazi hiyo kunakuwa na kitu ambacho watu wanahubiriwa, toba. Kwa hiyo tukasema toba ni badiliko linalotokana na taarifa. Si ndio eh? Ya, kwa hiyo wanahubiriwa ya kwamba jamani huyo Yesu msimchukulie poa. Haleluya. Kifo chake kilikuwa cha kawaida. Ufufuo wake ulikuwa wa kawaida. Ufufuo wake sio kama wa Lazaro. Sababu Lazaro alifufuka akafa tena. Bwana asifiwe. Lakini Yesu amefufuka na anaishi. Haleluya. Na inawezekana Lazaro alikufa kwa ajili ya ugonjwa. Lakini Yesu alikufa nafasi yako kwa ajili ya dhambi zako. Haleluya. Na Lazaro alifufuka ili dada zake wafurahi. Lakini Yesu alifufuka ili wapate kuhesabiwa haki. Warumi 4:25. Umeona tofauti eh? Kwa hiyo tukisema jina la Yesu tunazungumzia kazi ya namna hiyo ambayo yote ilikuwa inatuhusu sisi. Haleluya. Kwa Wayahudi kama walikuwa wanamchukulia kama mtoto wa fundi seremala, wa change perspective. Waanze kumuona kama Bwana na Mwokozi wao. Iko sound eh? Good. Angalia tena. Angalia Yohana 5:39. 5:39 na 40. Andika hiyo 5:39 na 40. Yohana 5:39 na 40.
Yohana 5:39 na 40. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi
Mna uzima wa milele ndani yake.
mna uzima wa milele ndani yake.
Sawa.
Na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Sawa.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Okay. Kwa hiyo anasema mwayachunguza maandiko. Kuchunguza maandiko ni kitu kibaya, lakini unaweza kuchunguza vibaya. Mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima. Kwa anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate, na hayo maandiko ndio yananishuhudia. Kwa ukisoma neno maandiko pale, akili yako haiwazi Mathayo. Haiwazi Marko. Haiwazi Luka. Haiwazi Yohana, kwa sababu hazikuwepo. Lakini Mwanzo mpaka Malaki zilikuwepo. Kwa hayo ndio Yesu anaita nini? Maandiko. Kwa hiyo yalikuwa yanachunguzwa vibaya. Akasi Yesu anasema hayo maandiko yanamshuhudia yeye. Maana yake mambo yaliyo kwenye maandiko yanamuelekeza mtu kwa mtu anaitwa Yesu Kristo. Ina maana ukikutana na Yesu Kristo ndio unapata uzima, lakini maandiko yenyewe hana uzima. Kwa ni mbaya kutafuta mazima kwenye maandiko, uzima kwenye maandiko. Ni kupotea. Lakini maandiko ni fundisho linalomhusu mtu anaitwa Yesu Kristo, ambapo mtu akikutana naye ndio anapata uzima. Iko mpaka hapo eh? Kwa maandiko yanazungumziwa pale ni nini? Uko mpaka hapo eh? Good. Mstari wa 45. Twende haraka, ndio kwanza tuko kitabu cha pili.
Sura 45.
Wewe unaandika tafadhali.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ambaye ni nani? Sawa. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamtumaini Musa, si ndio? Lakini walikuwa wanamtumaini kwa njia iliyo sawa. Angalia wanaposema Yesu hapo.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Kwa hapa anasema hamwamini Musa. Si ndio maana yake? Okay,
mngeniamini mimi.
Kwa kutomwamini Musa ni kutomwamini Yesu Kristo. Kumchunia Musa ni kumchunia Yesu. Si ndio? Aha. Kama mngemwamini Musa mnge
Mngeniamini mimi.
sawa. Kwa nini?
Kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Sawa.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Taamini vipi? Umesikia yale maneno mawili, maandiko yake na maneno yangu. Kwa maandiko Yesu, maneno ya Yesu hayapingani na maandiko ya Musa. Sawa? Sawa. Good. Kwa anasema Musa aliandika habari za Yesu, Lakini pia aliandika habari za mashtaka. Anasema yupo anayewashtaki. Kwa kuto kumwamini Yesu Kristo unaingia katika mashtaka, si ndio? Na huyo huyo Musa ameandika mashtaka na ameandika faida ya kumwamini Yesu Kristo, uzima. Sawa? Good. Najua akili yako inawaza, sasa inaonekanaje? Tutaenda hapo, si ndio eh? Na jamani tunajifunza juu ya nini? Ubatizo na mabatizo. Ndio tunaelekea huko kwenye, ndio tunapita huko kwenye ubatizo na mabatizo. Kama uoni utavifungue macho. Warumi 1. Warumi 1 mstari wa kwanza. Wewe fungua Yohana 1:45, mimi nifungua Warumi 1. Twende haraka kidogo. Warumi 1 mstari wa kwanza.
Warumi 1 mstari wa kwanza.
Ehe.
Paulo mtumwa wa Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
Ehe. Ehe. Sawa. Angalia maneno hapo. Ki injili ya nani?
Ya Mungu.
Nikisema ujumbe wa Mungu ni sawa. Okay. Sawa. Injili alitengwa ahubiri injili ya Mungu au ujumbe wa Mungu. Au habari njema zinazomhusu Mungu.
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha nabii wake katika maandiko matakatifu.
Mungu amekwisha kuiahidi kwa vinywa vya manabii wake katika maandiko matakatifu. Nakumbuka maandiko matakatifu?
Yes.
Au huyo ni Paulo, eh? Paulo alikuwa anasoma Yohana? Alikuwa anasoma Marko? Good. Kwa kwenye vitabu alivyokuwa anasoma aliona injili ya Mungu. Si ndio? Sawa.
Ndio.
Sawa. Wapi? Katika maandiko haya Mwanzo mpaka Good.
Malaki. Yaani habari za mwanawe.
Amerudi pale kwenye Yohana 5. Maandiko matakatifu yana injili. Hiyo injili ni habari za mwanae. Kwa maandiko yanamshuhudia Yesu Kristo. Au maandiko yanatuelekeza tumuone Yesu Kristo. Ni sawa? Good.
Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Sawa.
Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu.
Kwa hapa amezungumza habari za ufufuo wake, si ndio eh? Ufufuo ndio kutimilia kwa hiyo ahadi. Sawa? Ndio amedhihirishwa, maana yake ameonyeshwa. Deal done alipofufuka. Sawa? Yohana 1:45. Unaandika na unafikiri eh? Sawa. Sibaki njiani.
Yohana 1:45.
45.
Filipo akamwona Nathanaeli.
Akamwona Nathanaeli.
Akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Angalia Anania alivyo Filipo eh? Filipo ambaye yuko very straight. Amemwona Yesu anasema tumemwona yeye. Ndio maana injili vinaitwa eyewitness account eh? Kwa sababu yule aliyetabiriwa yuko mtaani anaonekana. Tumemwona yeye ambaye Musa ameandika habari zake na kwenye Torati na manabii, Yesu. Umeona? Okay. Kwa ni halisi ya kwamba Yesu ameandikwa vizuri kwenye Agano la Kale. Sawa eh? Haleluya. Kwenye vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Maana tu sisi tumegawaga huko pale Agano la Kale, wametugaia Agano la Kale, Agano Jipya. Lakini Agano la Kale na Agano Jipya sio vitabu. Tunaelewa eh? Sawa. Twende Waebrania 1. Inathibitika kwenye ufahamu wako eh?
Waebrania 1. Mstari
wa kwanza.
Waebrania 1 mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Sawa.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa
chapa ya nafsi yake,
kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake Na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Hallelujah. Sawa. Angalia jambo la kuangalia hapa. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi. So unajua utakaso wa dhambi ni zao la nini? Ufufuo, si ndio eh? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Wayahudi ukiwaambia baba zetu, akili zao zinawaza akina nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio wanaitwa nini? Mababa au baba zetu wanaita hivyo, si ndio? Haleluya. Anasema Mungu alisema zamani kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Kiingereza wanatumia neno sundry times, maana yake ni many ways.
Alafu na diverse manner, maana yake kwa namna mbalimbali. Kwa namna aha. Kwa hiyo unaposoma Agano la Kale, unaposoma Mwanzo mpaka Malaki, unasoma habari za Yesu, habari za mwanaye, si ndio? Ambazo zimeandikwa sawa katika nyakati mbalimbali kwa namna mbalimbali. Umeona sasa inavyoleta eh? Hiyo diverse manners, kwa namna mbalimbali. Kwa sasa tunaona, tulikuwa unajiuliza huyu Yesu anafanya nini huko? Mbona simuoni? Unapata in many manners au kwa namna mbalimbali au in many ways au various methods or forms. The diverse manners. Kwa Yesu ameandikwa kwa namna mbalimbali. Eh? Kwa hajaandikwa kwa namna moja. Eh? Kwa ukikariri namna kwamba Yesu ameandikwa kama mti wa uzima, unakuwa umeishia sehemu moja. Haleluya. Kuna namna mbalimbali, diverse manners, many methods and many forms, namna mbalimbali. Bado tunazungumza habari za nani? Za Yesu. Haleluya. Sema namna mbalimbali. Namna mbalimbali. Namna mbalimbali. Namna mbalimbali. Ayo Waebrania nenda mbele 10. Anza 8:5. 8:5. Ziandike hii mistari itakusaidia sana. Waebrania 8:5.
Waebrania 8:5. Wamtumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa
Watumikiao, wamtumikiao au watumikiao.
watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Sawa.
Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima.
Sawa. Angalia. Kwa Musa alitumikia mfano. Sema mfano.
Mfano.
Mfano pale neno la Kiingereza shadow. Maana yake sio jambo halisi. Ni mfano wa kitu halisi. Hiyo ni diverse manners. Kwa mambo aliyofanya Musa kuna uhalisia wake. Lakini alifanya mambo ambayo ni mfano wa jambo lenyewe. Tuko mpaka hapo eh? Sema kivuli. Kivuli. Mfano. Okay, angalia kwenye 10 pale. 10:1.
Waebrania 10:1.
Waebrania 10:1.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
Sema kivuli ni Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
Torati ni kivuli
Sawa,
wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Umeona eh? Wala si sura yenyewe ya mambo. Kwa unaposoma Torati hausomi sura ya mambo. Unasoma mfano wa sura yenyewe ya mambo mema atakayokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaposoma kule habari za wanyama, habari za hekalu, habari za hema ya kukutania, habari za usile nguruwe, habari sio hizo sio habari zinazotakiwa. Nimetambua nguruwe kwa sababu wengi mnakula. Na imeandikwa usile. Na mimi nakula. Kwa kama ni dhambi wote tumeshiriki. Haleluya. Haleluya. Sasa tutafute mtu wa kumpiga mawe mtumishi hapa. Kulaje nguruwe? Kwa ni sio mema yenyewe. Ni mfano wa mema. Sawa? Sawa? Good. Kwa hiyo inakubaliana Waebrania 1. Kwa namna nyingi na kwa njia nyingi. In diverse manners, in various methods, in different styles. Akizungumza jambo hili inakubaliana na Yohana 5. Sawa? Inakubaliana na Luka 24. Inakubaliana na Yohana 1. Inakubaliana na Warumi 1. Kwa sasa tunajua mambo yale yanayozungumzwa pale yameandikwa in diverse manners, kwa namna mbalimbali, kama mifano, kama vivuli. Sawa eh? Usoma Waebrania ngapi? 10:1. Good. 11:1.
Waebrania 11:1.
Tunaenda tutafsiri hatua kwa hatua, si ndio eh? Good. Ni vizuri upange hivyo. 11:1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Okay, wote tunaelewa. Kitabu cha Ibrania ni uchambuzi wa mambo yaliyoko kule in diverse manners. Sawa eh? Mambo ya huko nyuma, si ndio? Kwa hiyo anasema basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nani anayetarajia? Wale wazee. Unarudi moja moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana, si ndio? Maana yake mpaka aseme katika mwana as a living, as evidence ya kilichosemwa, ilisemwa kwa namna mbalimbali. Tuko mpaka hapo? Kwa sasa hizo namna mbalimbali ziko accumulated as faith. Sawa eh? Lakini faith kwa hawa wazee, imani kwa hawa wazee ilikuwa ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sisi sio uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo yaliyokwisha fanyika. Je, Yesu alikuja? Yesu alikufa? Yesu amefuka? Msamaha wa dhambi unapatikana? Deal done. Case closed. Settled forever. Swala ni kupokea tu, si ndio? Yule aliyetabiriwa kaja. Usiyempenda kaja. Yule aliyetabiriwa akafanya nini? Kaja. Kwa kama kaja, maana yake manabii wote wamemaliza kazi. Kile walichokisema wenyewe wanashangilia, imeisha. Kwa hiyo tunaposema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, hazungumzi habari za wewe kupata mke. Kulingana na ule mstari muktadha, si ndio eh? Sio vizuri kuwa na imani ya kupata mke, lakini sicho anachozungumzia pale. Actually na mume pia, si ndio? Lakini kinachozungumziwa pale it is not it. Muktadha, si ndio eh? Haleluya. Sema basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Baba, unajua kwamba nina uhakika nitapata mke. Sawa sawa na Ibrania 11 mstari wa kwanza. Yaani hapo umechakachua, umenyofoa na kujifukiza. Kwa ukitaka kujua imani gani unasoma chini yake.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Oh. Kwa hiyo si imani si ya kwako. Alafu wewe mzee, alafu sio mzee yeyote tu. We Ibrahim, we Isaka, Yakobo na wale wengine. Kwa sababu hapa wazee wanaozungumzwa ni zaidi ya Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wa baba huku mwanzo ni Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sawa eh? Lakini wazee ni Hall of Faith wote wanaotajwa pale. Kuanzia nani? Enoko, Abili. Ni Abili ndiye ameanza kutajwa pale? Ameanza, yes, Mungu mwenyewe. Sawa. Hallelujah. Lakini Mungu ni mzee mwanangu. Mzee wa siku au? Mstari wa pili unasemaje?
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo nini? Imani. Wazee walifanya nini? Walishuhudiwa. Nini?
Kwa imani twafahamu ya
Okay, ngoja kwanza. Kama walishuhudiwa, tunajua ushuhuda waliopata wazee ni nini? Yohana 5. Maandiko yanamshuhudia nani? Kwa wazee walishuhudiwa habari za Kristo. Wakaonekana wana imani na hawajabatizwa. Sawa. Na hawajabatizwa. Nimewahi eh? Kwa hiyo tuwafufue tuwabatize ndo hao wameokoka. Kwa Ibrahim bado, Isaka bado. Alafu Ibrahim ni baba wa imani. Inakuwaje hapo? Na tunaamini kile alichokiamini. Kama ahadi sisi ni halisi. Maji yalikuwepo. Twende mbele kwanza. Mimi sijasema, nawauliza. Au nyewe mnaonaje? Nimewahi kuwauliza eh?
Mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Aha, kwa hapo ni Mungu kwanza hapo eh. Sababu sio Musa ndiye aliyeumba. Sawa. Kwa hata kwenye Mungu kuumba alikuwa anaumba kwa imani. Haleluya. Kwa uumbaji wenyewe ni fundisho la Kristo. Sijasema mimi. Ni kwa imani. Kwa uhakika wa mambo, kwa uumbaji unaelezea yenyewe mambo yajayo. Sio uumbaji. Umeelewa? Uumbaji wenyewe hauelezei uumbaji. Unaelezea mambo yajayo. Si ndio uhakika wa mambo yatarajiwayo?
Ndio.
Kwa yeah. Msimtese mtumishi wa Bwana. Basi waanzie moja, mstari wa 11:1. Kwa imani. Basi na hiyo basi, kwa nini ni basi?
Sawa.
Sio la kwenda Iringa. Ni story ilikuwa imetoka kule, ni kama ana conclude, ametoka kuchambua huku.
Kwa alikuwa hatuchambui sisi, alikuwa anachambua wazee, alikuwa anachambua wanyama, hema ya kukutania, hekalu, sijui nini. Hapa anasema basi. Kwa huwezi kuanza story na basi. Kwa ni muendelezo, si ndio eh? Sawa, ehe.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Kwa wenyewe walikuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Inakuwaje leo mtu ameokoka na hana uhakika? Na wazee walikuwa na uhakika na walichokuwa wanakitarajia. Inauma eh? How can we have, tunashindwaje kuwa na uhakika wa wokovu wakati wazee walikuwa na uhakika mambo yatarajiwa ambao hawakuona? Hebu soma 39, mstari 39. Hiyo 11 eh. Uone sasa vichekesho vya dunia yao na dunia yetu leo mchana. Ehe.
39.
Ehe.
Na watu hao wote
Unajua list iko juu. Eh? Na Enoko yupo ambaye mnajua hajafa. Kwa hiyo kafa. Tusoma sasa hapo. Ehe.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa
Wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao.
kwa sababu ya imani yao.
Imani ya kwanza hiyo, mstari wa kwanza. Uhakika wa mambo yatarajiwayo. Muktadha, si ndio eh? Wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Walishuhudiwa habari gani? Ehe.
Hawakupokea ahadi.
Hawakupokea kwa sababu Kristo hajaja. Kristo hakufa. Kristo hakufufuka kwenye enzi zao, lakini walikufa katika imani. Kwa hiyo imani haiwezi kufukiwa. Na ndio maana Mungu anajiita Mungu wao. Yesu alipowajibu Mafarisayo, Masadukayo walikuwa wanamwambia hamna kiama ya wafu nini, akasema kwa nini Mungu anajiita Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Je, ni Mungu aliyokufa? Maana kama wamedanja, wamedanja kweli. Mungu ni Mungu wa wafu. Lakini kwa sababu walikuwa na imani, they are not dead. Hawafi walio katika imani, wanaondoka tu katika mwili huu. Paulo anasema, Petro anasema nikiondoka katika maskani haya, Bwana ameniambia nitaondoka, saa yangu ya kuondoka katika maskani haya. Maana hiyo ni report, I know I'll go just out of this place. Simple. Nothing to lose. Unaogopa kufa? Mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Unaogopaje hivyo? Yesu anasema hivi kwenye Yohana 11:25, anasema, nafikiri 25 26. Anasema yeye aniaminie mimi hata ajapokufa sio nitamfufua, atakuwa anaishi. Unajua Maria ni Martha au Mariamu alikuwa anamdaka fasta. Anamwambia Bwana, najua utamfufua siku ya mwisho. Akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mbona unawaza kule future? Kama ambapo watu wengi leo wakiwaza habari za wokovu wanawaza baada, atakayevumilia mpaka mwisho. Vumilia mwenzangu. Sisi tulishavumilia, imetosha. Haleluya. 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 Iko wazi. Haleluya. Kwa aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Inatokea the moment anavyoamini. Hakuna separation tena. Kwa sababu huo ufufuo na uzima tayari uko ndani yake. So he is not dead. Haleluya. Rudi sasa kule. Taja wazee mmoja baadhi. Alafu ni kuonyeshe hiyo diverse manners. Si ndio eh? Kwa namna mbalimbali. Wakiandika habari za mtu anaitwa Kristo ambaye ndani yake kuna uzima. Kwa hiyo waliandika. Tupite kwa haraka haraka kwa watu. Hatu discuss. Tunapita tu kwa haraka haraka maana hayo sio mabatizo, si ndio? Good. Anza tatu. Kwa imani Enoko. Kwa imani Habili. Watatu. Wanne,
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Sema kwa imani. Kwa ubora wa ile dhabihu, wengine wanasema alikuwa sijui ametoa ng'ombe nono, ametoa sijui, wengine akatoa mburumburu.
Kwa imani.
Wamasai wanasema yale mahindi yaliyobaki baki ndio Kaini alichotoa. Oh, no. Kinacho validate tukio au kitendo cha Habili ni imani, sio kitu. Umeelewa eh? Hapo anataka kusomea wakati anataka kunyang'anya hela. Ndio inabidi waambie alitoa hela nzito kwa alitoa kwa imani. No, no. Kutoa kwa imani hapo ni kutoa, ilikuwa ni diverse manner mojawapo ya habari ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa huo mstari sio kufundishia utoaji, ni kufundishia imani katika Kristo. Sawa eh? Kuna mistari mingi ya kufundishia utoaji. Tukitaka tunaweza tukapiga hata siku 5. Lakini sio huo. Huo ni kwa imani. Hiyo ndio key. Imani ni nini? Uhakika wa mambo yatarajiwayo. Wazee walishuhudiwa habari za mambo yanayokuja baadaye.
Aha. Habili,
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Sawa. Sawa. Endelea.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Ana haki. Haki gani? Ipatikanayo kwa imani.
Kwa imani. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa hamna kudanja hapo. Endelea mbele.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
Henoko
Maana kabla ya
Hiyo ni figure tuachane nayo. Sawa eh?
Yeah.
Maana hiyo kuhamisha Yesu, Mungu alipita mtaani akabeba hivi. Okay, wangapi wamehamishwa kutoka mautini kwenda uzimani? Wamepita hukumuni, mmehamishwa eh? Mbona mko hapa? Na kesho unaweza tukakuzika kesho. Lakini umehamishwa, si ndio eh? Okay. Kwa imani eh? Kwa ukiamini maana yake unaweza kuondoka katika mwili huu and you are alive. Kwa hiyo Henoko alikuwa amekufa kifo cha kawaida. Sawa? Lakini alikuwa ameamini kama mimi na wewe. Kwa hiyo alikuwa amepita mautini kwenda hivyo. Ndo namna Mungu anavyokuhamisha. Imeisha eh? Anyway. Kwani tupate tabu wakati najieleza? Nenda kasikilize tena, usipate tabu.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Sawa.
Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sababu gani? Ndo haki kwa imani hapo juu, si ndio eh?
Yes.
Sababu wengine wakishomaga hivyo wanatoa kichwa. Thawabu wale wamtafuta, unajua, unaweza kuwa unamtafuta mume, Mungu anataka kukupa thawabu ya mume. Mume sio thawabu wewe. Hebu endelea mbele.
Mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado.
Sema mambo yasiyoonekana bado.
Mambo yasiyoonekana.
Aha,
Kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Aliunda safina Sawa.
Na hivyo
Kwa alifanya kitu kinahusiana na wokovu hapo, si ndio eh? Kwa imani, si ndio? Kwa hiyo alipojenga safina alikuwa anaangalia very far. Sawa? Sawa? Sawa. Ndio akatia akajenga nini? Safina. Sawa? Kwa hiyo ni diverse manner. Inazungumza habari za Kristo. Ule wimbo mnaimbaga safina, safina ni Bwana, njoni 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 njoni. Alafu ukiambiwa Agano la Kale inazungumza habari za Yesu unakataa. Lakini wimbo unaupiga.
Na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Umeona haki ipatikanayo kwa imani. Sio kwa hiyo nini? Sio alirithi nchi. Alipotoka sema nchi, watu wamekufa wote, nchi ni yangu. Haki kwa imani. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Mstari wa 8.
Soma tu.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika
Kwa imani alipoitwa aliitika.
atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi.
Ngoja nikwambie. Kwa hizi zote kwa imani, kwa imani, kwa imani ni mambo ambayo yalikuwa futuristic. Sawa eh? Umeona Dave, umeona hazifanani eh? Namna ya Habili haifanani na namna ya Enoko. Namna ya Enoko haifanani na namna ya Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa, Samueli, Samsoni, Rahabu. Nimewataja na wale msiowapenda. Rahabu na Samsoni wapo. Daudi, Samueli, Sara. Yes, na wengi wametajwa pale. Wakina Danieli, si ndio aliofungwa kanwa za simba, si ndio wakina Danieli? Wakina Danieli, wafalme wengi. Kwa actually sio hao wazee wachache, ndio maana matukio pale mengi yametajwa tu. Hallelujah. Good. Kwa Waebrania 11 inatupa ile diverse manner, namna mbalimbali ambayo ujumbe wa Kristo ulihubiriwa kwenye Agano la Kale. Kwa Musa alifanya deliberate collection ya matukio. Musa alichukua matukio makusudi kale. Sio Kiingereza kimekaa vizuri. Hallelujah. Kiswa kinge. Alichukua makusudi kale akijua anachokifanya. Ndio maana hatujui Ketura yuko wapi. Tulimtaka Sara tu na Hajiri tumemwelezea tu kwa sehemu, alafu tukaishia njiani. Sababu tulikuwa tunamtaka Sara kwa sababu kuna ujumbe nyuma yake. Hallelujah. Hallelujah.
Mbona amekasirika sasa? Tuko mpaka hapo eh? Okay, tuachane na Waebrania, lakini unaweza kupata muda wa kusoma zote mpaka 39 pale anasema hawa wote walikufa katika imani na hawakuzipokea hizo ahadi. Kwa yale mambo bora waliyaona ila hawakuyashika. Actually, manabii wote walikuwa hivyo isipokuwa Yohana. Yohana naye alisema alafu akashika. Kwa Yohana mwenyewe ni nabii wa Agano la Kale. Naye pia anatumia diverse manners. Imeisha hiyo. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba unaposoma Agano la Kale unaona mambo mengi yaliyofanyika. Ngoja tutamalizia tu. Angalia Wakolosai 2:16 hadi 19. Fungua haraka Kolosai 2:16 hadi 16 hadi 19. Wakolosai 2. Wakolosai 2. Colossians chapter 2 verse 16.
Kolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Ngoja, yale ambayo imeandikwa msile kule. Mnaambia wasiwahukumu. Kwa nini wasihukumiwe? Kwa sababu ilikuwa ni vivuli, si ndio eh? Kwa hiyo kivuli unakifanyia kazi kama kivuli au unakitafsiri kivuli? Unatafsiri kwa namna gani? Kwa namna ya Kristo, si ndio eh? Kwa kama amesema usile ukaacha kula, wewe utakuwa una shida, si ndio eh? Eh? Kwa kitimoto kula mwanangu, si ndio eh? Na enjoy. Mtu asiwahukumu ninyi?
Asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
Zote ziko hizo sherehe. Hivyo vyote ni vivuli, si ndio eh? Vyakula, si ndio eh?
Yes.
Vinywaji, Sikukuu, Mwandamo wa mwezi.
Mwandamo wa mwezi.
Hiyo yenyewe ilikuwa ni lugha, si ndio? Good, Hata Sabato, si ndio eh?
Au Sabato.
Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili vipi hapo inakuwa? Okay. Kuna watu wawili wanafanana. Ngoja niwaambie watu wanaofanana. Kulikuwa na huu mfano ushike vizuri utakusaidia huko mbele. Kulikuwa na watu wawili vichaa. Vichaa. Nasema nini? Vichaa. Wakawa wanapimwa kama wamepona. Yule anayepima akaenda kwenye mlango, akaenda kwenye ukuta akachora. Yule daktari wa Mirembe. Juzi ilitoka statistics kwamba Dar es Salaam inaongoza kuwa na vichaa. Isipokuwa sisi. Sasa mwana wa Mungu anatoaje ukichaa wewe? Watu wamejaa roho. Angalia, kwa hiyo ule mlango akauchora. Sema akauchora mlango. Alipochora ule mlango akataka kupima kama nani amepona. Mmoja akawahi kwenye mlango, akambia, tokeni nje. Akaenda ana scramble kwenye mlango, kajitahidi kupita, kajitahidi kupita. Mwenzake akakaa amekunja zake nne. Yule jamaa daktari akamfuata, akamwambia vipi? Akasema mbona wewe uendi una mlango na mwenzako? Akasema mimi nashangaa anateseka kule wakati ufunguo ninao mimi. Unajua hawa wanafanana nini? Wanafanana na watu wanaobishana kwamba Jumamosi na Jumapili ipi ndio siku ya Bwana. Wote ni vichaa. Ila mmoja anaingia kwenye mlango, mwingine anasema ana ufunguo. Sawa. Wanafanana tu na watu wawili pia. Wanaobishana maji mengi na maji machache. Wote wanafanana. Mmoja ana scramble kwenye mlango na mwingine anasema ana ufunguo. Kwa ili usiwe kichaa, usiwe mojawapo. Haleluya. Usiwe mmoja. Bora uwe daktari. Endelea hapo, 10 na ngapi?
17. 17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Amesema mambo haya ni nini? Ni kivuli cha mambo yajayo kutokea, sio kutokea hapo alipoandika, kutokea kule anapochambua. Kumbuka nyaraka ni uchambuzi wa Agano la Kale. Good. Kwa mambo hayo ni kivuli. Kama ni kivuli maana yake sio kitu yenyewe. Si ndio? It's not the substance. It's the shadow of a real substance. Kivuli changu sio mimi. Eh? Kwa kivuli changu kikanyaga kanyaga, kivuli changu. Kikanyaga unasema apostle amenikanyaga. Kwa utakuwa na akili yako kivuli. Inabidi tafsiriwe katika lugha ya Kristo.
Bali mwili ni wa Kristo.
Sasa ile mwili pale Hazungumzii mwili wa Kristo hivi hivi. Alikuwa anazungumza neno substance, reality, uhalisia, uhakika ni Kristo. Kwa hiyo kilichozungumzwa kwenye hivyo vivuli ni nani? Okay. Na twende sasa. Kwa hiyo Yesu amezungumza kwenye Agano la Kale. Habari za Injili ziko kwenye Agano la Kale. Si ndio? Ziko kwa namna gani? Diverse manner, kwa namna mbalimbali, kwa figures mbalimbali, kwa mifano, si ndio eh? Kwa vivuli, si ndio? Kama ahadi kama hizo. Si unaziona mpaka hapo eh? Kwa hiyo mifano ni lugha ya unabii, si ndio? Kwa substance au kitu chenyewe ni nani? Kristo. Kitu chenyewe ni nani? Kwa ukikutana na Kristo unatafuta mfano. Eh? Eh? Okay. Kwa twende taratibu. Umemaliza Wagalatia 3 2. Wakolosai 2:16 19. Ishia 17. Hapo hapo inatosha kwa leo. Sawa? Yeah. Wagalatia 3. Kwa sababu nataka muone mlichokiona hapo. 3:13 hadi 14. 13. 3:13, Wagalatia 3:13. Utasoma hadi mstari wa 14, 16, 26 hadi 29. Anza 13 hadi 14.
Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo,
Baraka ya Ibrahim. Umeona baraka ya Ibrahim eh? Baraka ya Ibrahim umeona eh? Good.
tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Kwa baraka ya Ibrahim ni ahadi ya Roho ambayo inapokelewa kwa njia ya imani. Sio hela yake, si ndio eh? Sio ng'ombe zake, sio mifugo. Okay. Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Naomba ongeza 16, 16. Sorry.
16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu.
Sema ahadi zinenwa kwa Ibrahim.
Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu.
Mnajua ahadi za Ibrahim zilikuwa nyingi eh? Kule kwenye Matendo kwenye Waebrania tumesoma nchi. Toka uende kwenye nchi. Akatoka kwa kama alienda kwa imani maana yake sio nchi. Huwezi kwenda kwenye nchi kwa imani. Unapanda gari unaenda, si ndio? Lakini kama alienda kwa imani maana yake ndani ya ufahamu wake kulikuwa na kitu zaidi ya nchi. Si ndio? Sawa?
Ndio.
Ahadi zinenwa kwa Ibrahim, si ndio? Eh?
Ndio.
Good. Aha, hata uzao Isaka. Uzao aliambiwa na yenyewe ni ahadi, si ndio?
Ndio.
Lakini sio Isaka. Kwa sababu kwa hiyo Isaka alikuwa ni nini? Ni type, ni mfano. Lakini sio kitu chenyewe. Sawa?
Ndio.
Ahadi zinena kwa nani?
Kwa Ibrahim.
Kwa Ibrahim. Good.
Na kwa mzao wake.
Na kwa mzao wake. Hasemi
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja.
Kwa kutumia neno uzao au mzao ni kwa sababu alikuwa anazungumzia mmoja. Sawa? Sawa? Kwa sio watoto wote wa Ibrahim. Kwa kulikuwa na lugha inazungumzwa. Ndio maana ukiwa tu kwenye sense unagundua vipi Ishmaeli hapa? Mbona amesema mmoja? Sawa? Kwa mzao wake.
Bali kana kwamba ni mmoja.
Kana kwamba ni mmoja.
Kwa mzao wako, yaani Kristo.
Kwa hiyo mzao, umeona sasa eh? Kwa ahadi aliyopewa Ibrahim ilikuwa ni nani?
Kristo. Kristo.
Sio Isaka. Tunasomaga hivyo. Inawezekana unatafuta Isaka wako. Kwa hapo Isaka wako ni nani?
Kristo.
Imeisha hiyo. Unaye?
Naye.
Kwa umempata.
Ndio.
Baraka za Ibrahim nazo?
Nazo. Ndio.
Au unapambania kombe?
Nazo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Good. Imeisha. Sasa nenda 26. Ngoja nikwambie kitu. Kwa hiyo unapoona Ibrahim anavyoambiwa uzao wako utakuwa nyota za mbinguni, mzee alijua ni uzao unatoka kwenye tumbo lake, watoto.
Hapana.
Nyota za mbinguni watoto wake.
Hapana.
Mchanga wa baharini watoto. Haya. Kwa Ibrahim alikuwa ni figure, ni mfano. Sawa? Haleluya. Ndio anaitwa baba.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa Mungu, si ndio? Sawa? Sawa? Good. Na ndio maana mzao wake anaitwa nani? Kristo. Iko sawa eh? Na kwa kupitia Kristo Mungu anazaaje? Kwa ufufuo wa wafu anazaa nini? Uzao mwingi. Inaitwa nini? Kanisa, si ndio? Wana wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo nyota za mbinguni ni nini? Kanisa. Mchanga wa bahari ni nini? Imeisha eh? Imeisha? Twende taratibu.
Mstari wa 26.
26.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Ana approach kanisa kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa kwa njia ya nini?
Wana wa Mungu Ya imani katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ili kuwa mwana wa Mungu anatakiwa kwa nini?
Kuamini.
Kuamini, si ndio?
Yes.
Good.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Umeona kubatizwa katika Kristo eh? Mmemvaa nini?
Kristo.
Ni kubatizwa katika maji hapo.
Hapana.
Ni katika Kristo. Nakumbuka kwenye Warumi 6 tulisoma juzi namna ya kubatizwa katika Kristo. Ni kujiambatanisha na mauti yake. Actually ni mauti kubatizwa kwake maana yake unapoona mauti yake unaona kwamba ulikufa pamoja naye. Sawa? Unapoona ufufuo wake unaona kwamba ulifufuka pamoja naye. Huko ndo kubatizwa. Hiyo ni identification. Kwa lugha rahisi ni kuamini kwenye mauti yake na ufufuo wake. Unakuwa umebatizwa kwenye mauti yake, umebatizwa kwenye ufufuo wake. Ni kama vile umekufa wewe pamoja na yeye. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Anasema nimeteswa pamoja na Kristo. Nimefufuka pamoja na Kristo. Lakini hakuwepo. Tena alikuwa haamini. Na alikuwa anawatesa wanafunzi. Imeisha hiyo.
Tuendelee.
20 ngapi? Nenda mpaka 29.
28, mstari wa 28.
Tunajifunza juu ya ubatizo na nini? Na mabatizo. Akili yako inajipanga taratibu, sio na haraka. Sio na haraka. Tutaangalia tuchimbe kisima, tununue kikombe au tuende mtoni. Au mbaki kama mlivyo.
Mstari wa 28. Hapana Myahudi wala Myunani.
Sawa. Kwa hiyo ahadi kuna watu wanamilikigi jamani. Kwamba unajua tunajiunganisha na Israeli kwa sababu Ibrahim alipopewa ahadi ya kwamba kubarikia nitambariki, akulaani kubariki na kulaani, nini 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 nini. Kwa hiyo jamani tukienda kule tukiwabariki Israeli, unachukua na hela zako ndogo unaenda kumpa majamaa wenye mpunga mrefu. Hapa wana wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Na wajiungamanisha mwaka wa 10 huko vile vile. Na wewe mwenyewe huwezi kwenda, unamtuma mtu apeleke kama kila njiani. Sio poa kabisa yani. Alafu yangamanisha na ahadi ya Ibrahim. Alafu Ibrahim hakutoka nyumbani kwake akiwa maskini ati. Hallelujah. In fact Ibrahim mwenyewe alikuwa anaudharau utajiri wake. Alikuwa anaona kitu kikubwa kuliko utajiri wake. Kile alichokidharau ndio sisi tunakitaka. Kwa sababu hata nyumba hakujenga. Soma kwenye Waebrania ile 11. Alikaa kwenye mahame kwa sababu alitazama mji anaojenga Mungu. Akawa inspired mpaka akaacha kujenga, akabaki kwenye matenti. Yeye alidharau nyumba, sisi tunafikiri nataka nyumba, sasa najiungamanisha ili nijenge nyumba. Ibrahim utaishi kwenye mabati. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Ibrahim mwenyewe kuna kitu alikuwa anaiona katika Kristo. Kwa imani, sema kwa imani. Good.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Umeona eh? Hiyo maana yake Paulo anatukusanya wote. Ya kwamba it doesn't matter wewe ni Myahudi au mtu wa mataifa, ametumia Myunani kama mojawapo watu wa mataifa. Kwa hiyo it doesn't matter. Kinacho matter ni nani? Uko ndani ya Kristo au nje ya Kristo. Nukta.
Hapana mtumwa wala huru.
Sawa.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapo Beijing haikai hapo.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Sawa.
Na kama ninyi ni wa Kristo.
Sema wa Kristo.
Wa Kristo.
Sio wa Kristo, usiunganishe yale maneno. Ni wa Ni wa alafu nafasi Kristo.
Kristo. Kristo.
Hiyo sio wa Kristo kama dini. Hiyo ni wanaomilikiwa na Kristo. Wa ya yangu wangu wa. Umeelewa maana matumizi ya neno wa? Form 2 sasa twende.
Neno wa ni hali ya kumiliki. HKL mpo. Kwa hiyo kusema huyu ni wangu. Kwa mfano mke wangu hawezi kuniita shemeji yangu, anaita shemeji wangu. Ni wake mimi. Unaona eh? Kwa hiyo akisema na kama huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo ni kumiliki, si ndio eh? Yeah, kama ninyi ni wa Kristo mmekuwa
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Good. Uko ndani ya Kristo. Okay. Kwa Ibrahim alikuona wewe. Tuliza boli sasa. Ibrahim alikuona nini? Wewe. Kama wewe ni mali ya Kristo, bali wewe ni mrithi sawasawa na ahadi aliyopewa Ibrahim. Kwa Ibrahim ahadi aliona ni us ndani ya Kristo. Aliona kanisa, sema aliona kanisa. Kwa aliona ahadi ya Mungu kuwa na familia jamaa. Akasema God had a family kama nyota za mbinguni. Haleluya. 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 Oh, wachache sana ndio wataenda mbinguni. Wewe Ibrahimu anakutoa baru. Yeye aliona kama nyota za mbinguni. Hebu tuhubiri injili, tuacheni mambo ya ajabu hapo. Aliona ahadi kama nini? Aliona uzao kama nyota. Sasa Mungu mbona unipi urithi? Akampeleka mtoni. Akampeleka beach, akamwambia mwanangu cheki. Cheki. Kampa shule, unaona unaweza kuhesabu hivi sasa, hahesabiki wala hiyo ndio uzao wenyewe. Umeona? Haya itoshi, usiku tukapige beach mwanangu, tucheki hali ya hewa kule, tunaona kila kitu. Unaona nini pale? Ninaona tu nyota. Asema unaweza kuhesabu? Ah bwana, hiyo haiwezekani. Sasa yeah. Alafu mtu anakusomea Ufunuo Yohana anasema unaona 144,000 ndio watakaoingia. Ngoshe pate. Usiniambie nimesema nini. Sasa hata mimi sijui. Haleluya. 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 Kwa kama Mungu amemuonyesha uzao mkubwa kama nyota za mbinguni. Come on. Come on. Alafu bado mtu anakuambia utapoteza wokovu. Upungue kwenye ile nani, kwenye hiyo huo mchanga. Alafu ukikosea unapoteza. Sasa nani atakuwa nao sasa? Huo mchanga utapatikana wapi? Wewe uzao kama mchanga utapatikana wapi? Yeah? Mahesabu ya Mungu ni noma. Kama mchanga bali. Haleluya. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa umeona Yesu na kanisa ikizungumzwa kwenye agano, na kwenye vitabu vya kwenye kitabu cha Mwanzo eh? Nani Ibrahim yuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Eh? Kwa umeona ilivyohubiriwa eh? Hello. Umeona Yesu anahubiriwa kutoka Mwanzo eh? Good. Akitumia nini? Diverse manner. Kwa ahadi ya Roho yenyewe ni diverse manner. Haleluya. Kwenye Galatia 3:14 tupate kupokea ahadi ya Roho. Kwa Ibrahim alipewa ahadi ya Roho. Haleluya. Si unajua kila walio na Roho ndo wana wa Mungu? Si ndio eh? Yeah. Kwa aliona watu wenye Roho wa Mungu ndani yao. Aliona multiples ya watu wanasema, "Hey, mbona kama miungu yako duniani?" Kwa sababu wote walikuwa wana wa Mungu, wote walikuwa na Roho wa Mungu ndani yao. Anaona familia, inheritance. Iko mpaka hapo? Good. Kwa tunaweza tukamaliza hata hapa tukaenda nyumbani, na ukijua hivyo hata usipoenda kuoga unajua wewe unao uzima wa milele. Haleluya. Hebu tenda waraka wa kwanza kwa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11. First. Mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11. First Peter chapter 1 verse 10 to 11.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta.
Sema manabii walitafuta tafuta. Manabii wanazungumzia hapa sio walioko mtaani kwetu au mtaani kwenu. Walikuwa wanazungumziwa wale walioko Mwanzo mpaka Malaki. Sawa? Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatafuta tafuta.
Na kuchunguza chunguza.
Na kuchunguza chunguza.
Ambao walitabiri habari za neema itakayowafikilia ninyi.
Kwa walichokuwa wanatabiri ni nini?
Neema itakayolifikia kanisa, si sawa?
Ndio.
Good.
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
Aliyekuwa ndani yao, Ngoja. Kwa walichokuwa wanaona hawa manabii ni nini jamani? Na walichokuwa wanatafuta, walikuwa wanatafuta when. Unajua walitamani ingekuwa kwenye kipindi chao. Kwa hiyo ndio maana kwenye ukisoma Waebrania 11:39 unasema da, wakafa hawajazipokea hizo ahadi. Lakini walipokuwa ukirudi hapo unasema lakini walishangilia. Wao walishangilia walipoona. Hapo sisi tushindwa kushangilia wakati imetokea. Haiwezekani. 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 Kama wazee waliona, Ibrahim aliona akashangilia. Ukiambiwa shangilia anasema nishangilie nini? Hebu nielezee. Angalia. Walitafuta tafuta habari za neema itakayoajilia ninyi. Nini kinatokea hapo?
Ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
Kwa inakubaliana na Luka 24 kwamba manabii walitabiri habari za mateso yatakayompata Kristo. Good.
Na utukufu utakao kuwako baada ya hayo.
Baada ya mateso yake kuna utukufu. Ni sawa na kusema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Ni sawa kabisa. Good.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo.
Walihudumu katika mambo hayo
Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu.
Basi muone inavyotokea, eh? Kwa sasa imekuwa wazi, wanahubiri kama tukio lililokwisha fanyika. It's not an event to come. Tumeelewana mpaka hapo? Bado uko hapo, tumekuacha. Nani yuko hapo? Okay. Nani yuko mpaka hapa? Okay. Nani nimemwacha? Okay. Nani anatafakari bado? Utaelewa. Ndio maana akasema wakati mwingine inabidi usikize mara. Actually haya ni marudio. Sijaanza kuzungumza habari za ubatizo na nini? Na mabatizo. Ndio nakupa tu alert. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba manabii walizungumza habari za mateso. Sawa? Na kutimia kwa ile ahadi. Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake au kutukuzwa. Tuko mpaka hapo. Tusimame. Tusimame tufunge hapa. Nataka tu usimame, hatujamaliza, nataka usimame. Nataka usimame kidogo. Hebu muulize mwenzako umeelewa mpaka hapo? Muulize umeelewa nini? Akuelezea kidogo, ameelewa nini mpaka hapo? Dakika moja moja. Akimaliza unamwambia nielezee kwa namna nyingine usige ya kwangu. Hallelujah. Alafu muulize Yohana ni nabii wa Agano Jipya au nabii wa wazee? Haleluya. Anaweza kukaa sasa. Najua ameshamaliza sasa. I like this class. Watu wanaendelea kuongea tu hawajamaliza. Tutaona tu kama ni Agano Jipya au alitabiri vivuli na yeye au alifanya. Wajua sio kwamba tu manabii walitabiri, walifanya pia. Si ndio? Yeah. Sio tu kwa mfano Musa aliandika lakini pia alifanya. Ni sawa eh? Good. Kwa na yeye Yohana alitabiri lakini pia alifanya. Lakini tunamweka kwenye nini? Kundi la manabii. Ngoja tutaona tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshapata communication ya manabii. Namna walivyowasilisha mambo yao. Ni vivuli.
Ni mifano, ni ahadi, ni lugha ya picha, ni mambo yanayofanania. Sawa eh? Lakini sio jambo lenyewe. Haleluya. Hem, tuangalie mfano Waebrania 4. Tuangalie matumizi ya neno mfano. Waebrania 4:11. Hii tutaenda haraka haraka tumalize. Waebrania 4:11. Waebrania 4:11.
Waebrania 4:11. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Angalia kwa mfano huo huo wa nini?
Kuasi.
Kwa walizungumza watu gani hapo? Ukisoma hapo story inahusu watu wa jangwani. Sawa?
Yeah.
Kwa Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni mfano pia. Sawa?
Ndio.
Ilikuwa ni nini?
Mfano.
Aha. Kwa Musa alidocument hiyo historia kutufundisha habari za ukombozi katika Kristo. Sawa? 4:11. 5:6 Waebrania hiyo. Tupite Waebrania kidogo. 5:6.
Waebrania 5:6. Kama asemavyo mahali pengine, ndiyo kuhani wa milele, Kwa mfano wa Melkizedeki.
Asemavyo mahali pengine, ndiye kuhani milele. Anazungumza habari za Yesu. Ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Kwa Melkizedek ni nani? Ni mfano. Mfano wa nani? Kristo. Sawa? Kwa hiyo Kristo yupo kwenye Agano la Kale. Melkizedek amechukuliwa kama nini? Type, mfano. Sawa?
Amen.
Good. Angalia kwenye hiyo hiyo 5 mstari wa 10. Twende taratibu.
5 mstari wa 10.
Ehe.
Kisha ametajwa na Mungu, kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Ametajwa na Mungu Umeona eh? Okay, angalia 6:20. Nenda mbele 6:20.
6:20.
6:20.
Alimuingia Yesu kwa ajili yetu.
Alimuingia?
Alimuingia.
Alimoingia. Si ndio?
Yeah.
Alimoingia Yesu kwa ajili yetu,
Alimuingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa nini?
Melkizedeki.
Bado anachambua nini? Mwanzo. Sawa? Akieleza habari za Melkizedek kama type, kama mfano wa nani? Wa Yesu. Angalia tena 7:11.
7.
Hapa ni mtu mmoja tunamcheki Melkizedek.
7:11. Basi kwa ukamilifu uliokuwapo kwa kuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki?
Melkizedeki ametajwa tena kama mfano, si ndio eh? 7:17. Nenda mbele 17 hapo sasa.
17. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Yesu ndiye ameshuhudiwa kama ni kuhani milele kwa mfano nani? 8:5. Andika tu, andika, andika, andika. Utapata muda kwenda kusoma nyumbani vizuri. 8:5.
8:5. Watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni.
Watumikiao mfano. Sema mfano. Kwa makuhani walikuwa wanatumikia mfano, lakini sio kitu chenyewe. Sawa? Sawa? Kwa leo tukijenga kanisa nataka kujenga kama lifanane na lile la kwao. Liwe na patakatifu na patakatifu patakatifu na ile ya mwisho inaitwaje? Kuna patakatifu patakatifu, alafu kuna patakatifu, alafu kuna ua wa nje. Na sisi tunaanza kujenga hiyo. Kwamba tunageuka Musa tunahubiri namna hiyo au? Ilikuwa ni waliokuwa wanafanya pale, ilikuwa ni mfano wa habari yenyewe. Bwana, ama tunaweza tukasoma habari za ukuhani wa Haruni na mambo yaliyofanyika katika hekalu kufundishia habari za Kristo, si ndio? Sawa?
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo haibaki kama majengo na ukuhani wao. Inatakiwa itufundishe habari za nani? Sawa? Hiyo ni ngapi? Ngapi? 8:5. 9:9. Waebrania.
9:9. Waebrania 9:9. Ambao ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa.
Kwa wakati huo mfano wa wakati huu. Kwa wakati huu ndo halisi. Wakati huo ndo mfano.
Ambao ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye.
Ngoja. Kwa hizo sadaka na dhabihu zilikuwa na yenyewe mifano.
Si ndio? Zilikuwa sio real thing. Kwanza mwandishi wa Ibrania anasema hivi, hazikuwahi kusafisha dhambi ya mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni shule ya kufundishia namna dhambi zinazoondolewa. Kwa leo ukiombwa, kuna mtu mmoja alinipigia simu akasema mama yake ameambiwa apeleke mbuzi, kondoo, kwa hiyo kwenda kumkomboa mtoto wake. Na akamwambia mama, unadanganywa. Akasema peleka ujinga kule, acha kuja kunipoteza. Kwa sasa nani ampoteza mwingine hapo? Kwa hiyo ilikuwa yenyewe hazitoi dhambi, hazikomboi chochote, lakini zilikuwa zinazungumza habari za kitu, si ndio? Good. Aha. 9:9 tayari eh?
Yeah.
9:24, 24. Sema mifano.
Mifano.
Sema mifano.
Mifano.
Aha.
9:24.
Aha.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Aha. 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 Mbona anavyotofautisha eh? Kwa kile walikuwa wanaonyeshwa kile ambacho Kristo atakifanya kama kuhani mkuu. Sawa. Sawa?
Sawa.
Good. Kwa sisi hatuna ukuhani wa Haruni kwa namna yoyote ile. Si ndio? Ukuhani wa Haruni ulikuwa unazungumza habari za Yesu Kristo. Tukijifunza habari za ukuhani wa Haruni, tunajifunza tu namna ya kuminister, lakini hatujifunzi huduma yenyewe. Sawa? Kwa sababu sisi tuna huduma iliyo halisi. Tuko mpaka hapo? Good. Aya, kwa tunaweza tukasema hivi, maandiko hayo ya Musa, manabii na Zaburi ilikuwa ni lugha ya mifano, type, vivuli, shadows, ahadi, promises. Ndio unaona habari za Kristo zikitajwa kama mifano, vivuli, ahadi. Sawa? Ahadi hizo zilionekana kwa namna gani? Kama watu, si ni sawa? Melkizedeki umemkumbuka? Ibrahim umemkumbuka? Kama watu, matukio kutoka Misri kwenda Kanaani, nitakutajia baadhi ya matukio. Alama, maono. Sawa? Sawa? Kwa hawa manabii wote waliona kwa picha hizo pamoja na Yohana. Haleluya. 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 Kwa Yohana ni nabii, lakini anaitwa the last prophet before resurrection. Nabii wa mwisho. Actually ndiye aliyemuona Yesu. Actually hakuona ufufuo. Alidanja kabla ya ufufuo. Kwa sababu ukistadi manabii wote, wote walikuwa na defect ili wasiwe Kristo. Waonekana kwamba walifundishia habari za Kristo. Sijui kama umeelewa eh? Wote. Wote. Unasoma habari za Daudi, anaambiwa mtoto wako atakuwa kwenye kiti cha enzi milele. Anaingia Suleiman. Chake cha enzi ya Daudi. Sasa Suleiman hajawa milele, kadanja. Tena kazingua. Kuonyesha kwamba ilikuwa haifundishi, yeye hakuwa Kristo, alikuwa anatumiwa kufundisha habari za Kristo. Ndio maana they were all with deficit. Hakuna mmoja aliyekamilika. Walikuwa ni binadamu wa kawaida. Tumeelewana mpaka hapo? Haleluya. Lakini Kristo ndio ukamilifu wote. Haleluya. Unajua hata utajiri wa Ibrahim, utajiri wa Suleiman ulikuwa na failure. Hakuwahi kumsatisfy. Anasema vanity. Ni ubatili, ni ubatili mtupu. Alafu anamaliza kwenye Mhubiri anasema jumla ya mambo yote ndo haya hapa, mche Mungu na uepukane na uovu. Imeisha hiyo. Masuria mia ngapi hayajatosha. Bado anaona kumcha Mungu ndio dawa. Na kumcha Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu naamini kazi yake. Ndio maana to revere God is to revere his work. Haleluya. Haleluya. Tuendelee au tuendelee zaidi? Good. Sasa tumwangalie Yohana kidogo. Mathayo 11:7 hadi 13. Kwa tumeshasema hivi, manabii walitamka mambo yanayomhusu Kristo na kufa kwake, ufufuo wake, injili na mambo yaliyo na benefits za ufufuo wake kama mifano, vivuli, ahadi zilizoonekana kama watu, matukio, alama, maono. Katika manabii hao Yohana ni mmojawapo. Kwa Yohana ni nabii wa mwisho.
Ambaye yeye Yesu anamuita nabii mkuu. Unajua nabii mkuu, picha ya manabii na Yohana. Unajua Yohana hakufanya hata miujiza eh? Alipiga hivi tu mdomo. Hata mafua, hajawahi kumwombea hata mtu mwenye mafua. Lakini Yesu anamuita nabii mkuu. Ukuu wake ni nini? Akiweka? Jamaa anampondea jamaa. Aliyekuwa ndani na hajatoka. Na kibinti kikataka kichwa na kichwa akachukua. Nabii mkuu. Nabii mkuu kaliwa kichwa. Zawadi ya birthday. Ila nyewe wachokozi sana. Kwa nini kumtendea hivyo Masihi wa Bwana? Haleluya. Haleluya. Yeye mwenyewe amesema lazima nipungue. Alafu yeye aongezeke. Alafu leo mnapiga nyimbo zenu, Yesu ongezeka mimi nipungue. Umetoa wapi? Takatwa kichwa. Wewe kopi kopi tu. Yesu ongezeka mimi nipungue. Ili iweje? Yesu chukua utukufu wako. Utukufu haupelekwegi hivi kwa mikono. Wewe ndo utukufu wake sasa kwa taarifa yako. Sasa anachukua nini sasa hapo? Sijasikia hiyo. Unajua masikio yangu yanaweza kuchuja sana. Umefungua Mathayo 11:7 hadi 13.
Mathayo 11 mstari wa 7
Eti Yesu ongezeke. Utapungua kweli.
hadi 13.
Sasa Yesu anaongezekaje wewe unapungua wakati uko ndani yake na wewe uko ndani yako? Nani anapungua sasa hapo? Ila Bwana kuna maneno mimi sitasema hata siku moja. Nitasema tu kufundishia. Kwa hiyo anaitwa ni nabii wa mwisho ambaye alisema, manabii wote walisema na hawakumuona. Kwa yeye hajaona ufufuo, lakini angalau ameona incarnation. Amemuona Mungu katika mwili. Si ndio eh? Kwa kumuona Yesu ni kumuona Mungu katika mwili. Angalau huyu ni nabii ambaye amemsema habari za Yesu na akasema huyu hapa. Sawa eh? Huo ndio ukuu wake. Ndio maana akakwambia karakteristiki ya manabii wote wa Agano la Kale ni uwezo wa kumfunua Yesu Kristo. Basi. Haleluya. Haleluya. Kwa kama mtu anajiita nabii na Yesu amfundishi, sio nabii wa Mungu. Ni mpiga porojo na pa propaganda. Mmeelewa sasa hiyo? Kwa sababu ufunuo wa Yesu Kristo ni ndio roho ya nini? Ya unabii. Revelation of Christ is the spirit of prophecy. Basi. Basi. Kwa anasema kilichowafanya waongee ni kwa sababu wanataka kuongea habari za Kristo. Kwa namna walivyoongea, picha yao nini? I want to talk about Jesus. Akaongea. Hata matukio aliyofanya, sijui huyu kamuoa kahaba, kakopi uone. Hosea. Unajua bwana, nataka kuwa kahaba. Ili umaanishe nini? Ili waite wasio watu wako wawe watu wako. Ruhama na Lo-Ruhama. Unaenda kakasi. Sema ndugu yangu tu umempenda kahaba unashindwa kunyoosha maneno, usitumie mistari vibaya. Kama umezimika sema nimezimika, tuone namna kusaidia. Tufanye maombi au tukunase vibao. Sawa, wengine wanahitaji maombi. Sawa. Apostle, mimi nimezimika kwa ile kahaba, Mungu nisaidie. Apostle nifanyeje? Njoo ndani. Au nyewe mnaonaje? Sije kana naongea na mtu hapa. Maana roho haachi kusema jamani. Wewe kama haya, wajikuta unalazimisha tu kusema mambo kumbe ndo yalivyo. Na mimi uzuri moja sizuii kinywa changu nena. Sijamalizia tuna asema Bwana. Hallelujah. So John is the last prophet before resurrection. He is the last because he spoke at last and he saw at last. Na aliona incarnation, so resurrection.
Kwa hiyo tunaweza kusema mfano wa watu waliotamkwa ni Ibrahim, Musa. Musa anatamkwa kabisa kama mfano wa Yesu Kristo. Melkizedek, Isaka, Yakobo, Esau, Sara na Hajiri, Waisraeli, waamuzi, wafalme. Najua unataka kuandika. Utaangalia kwenye video. Vitu ni kama nyoka wa shaba, mwamba, sanduku la agano, kondoo wa Pasaka, uumbaji, matunda, miti, mana, hema, hekalu. Ni sawa eh? Sasa umegundua Yesu amejaa eh? Yesu amejaa eh? Tele. Matukio maana yake kama kula mana kutoka Misri, kumtoa Isaka, Esau kuchukuliwa uzaliwa, haki ya uzaliwa wa kwanza. Zote ni habari za Kristo, ujue hizo. Si ndio eh? Kuzunguka ukuta Yeriko. Sio alizunguka tu na hiyo, kama una Yeriko yako zunguka. Ni habari za Kristo. Musa kukimbia kutoka Misri ni kwa imani, si ndio? Good. Ni habari za Kristo. Sara kushika mimba uzeeni ni habari za Kristo. Si ndio ufufuo wenyewe? Eh? Ujenzi wa safina, tohara, kugonga mwamba, kuchinja kondoo, nabii kutembea uchi. Mbona usemi? Nyie vipi jamani, msijichagulie notes, mimi ndo nafundisha. Sherehe, kupaka mafuta, ubatizo wa maji mengi, imeisha hiyo. Si mmesema nani is inclusive? Yohana. Soma Mathayo 11 tumalizie, labda utaona hapo. 11:7 hadi 13. Mathayo 11:7 hadi 13.
Mathayo 11:7 hadi 13.
Labda itatuambia kwa nini tunamtaja Yohana katikati ya manabii. Sawa? Yeah. Hawezi akawa special in the way he communicate. No, ni kama manabii wengine. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kama ukopi mambo ya manabii, ujengi hekalu, kuhubiri. Ina maana kuna vitu vya Yohana pia hutaki kukopi, kuhubiri. Si ndio? Good.
Mstari wa 7.
7.
Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana.
Nafikiri wanafunzi walienda kumkuuliza wewe ndio yule ajaye au tumtarajie mwingine. In fact jamaa alikuwa ameishiwa notes kabisa mpaka akaanza kuchukia. Ni kweli eh? Yeah, aliishiwa notes kabisa. Mpaka mtu aliyesema huyu ndiye kasema kamuulize kama yeye ndiye. Unajua unapoteza mpaka unapotea. Na alichukizwa na Yesu. Hapa alikuwa na shida. Msifikiri haya maswali yalikuwa mazuri. Ni maswali ya kuchukizwa. Kwa hiyo Yohana alikwazwa na Yesu. Ndio maana Yesu anasema heri mtu asiyekwazwa nami. Alikuwa anazungumzia nani? Yohana alikwazika. Wewe umemtabiri kama mwokozi, alafu nashangaa huyu mwanasiasa. Njoo pambana nitoke gerezani. In fact inawezekana angejitahidi angetoka kidiplomasia, lakini anataka Yesu amtoe. Oya, mimi sio mwanadiplomasia mwanangu. Kamwambieni viziwi wanaona. Hiyo ndo kazi yangu. Viziwi. Viwete anatembea. Anasema kazi inaenda, lakini kwenye job description yangu kukutoa gerezani haipo. Kwa sababu ukizingua imekula kwako. Shida uliingia kwenye siasa mwenyewe. Nilikutuma. Ulituma wewe kutengeneza njia. Ulitakiwa baada ya kuonyesha huyu ndiye, jiunge uwe mwanafunzi wake. Unaonyesha wengine wanaenda, wewe unatembea mbali. Wanafunzi wako wanaenda, wewe unaenda kupuyanga huko. Ministry yako imeisha. Ulikuwa na mpoint Yesu kaja, nenda kwake. Umeona kosa lake? Unaona swali lake lilikuwa zuri la hekima. Tumuulize na sisi Yesu, yeye ndio yule ajaye. Mwenzako alikuwa amekwazwa. Haleluya. Usikwazike jamani. Kukwazika ni kubaya jamani. Yale uliyoyaamini unaanza kudoubt. Kukwazika kubaya. Tena nauliza hii, kweli huyu ndiye aliyemsema habari zake? Anasema nimemuona Roho akishuka kwa mfano wa hua. Oh, yule aliyenituma ameniambia, yule ambaye. Anasema yule ambaye. Sasa hivi anasema kamuulizeni kama ndiye. Na yule watu wenyewe wanakushangaa. Master, are you fine? Umeanza kuwa IPP, International Pumba Producer. Na ulikuwa nabii kabisa wa Bwana.
Tena nabii. Lakini Yesu, I like Jesus. Hakumpondea alipoondoka. Akampa heshima yake, nabii mkuu aliyeko wapi? Gerezani, ambaye ataliwa kichwa muda si mrefu, lakini nabii mkuu. Sasa wewe mtu akiishiwa tu kidogo, wewe unaanza kumuona hafai. Yesu ni noma. I say bora tuwe kama Bwana wetu. Haleluya. Mbona anafanya kazi? Sasa nilikuwa nafanya kazi. Kwa hebu soma. Soma maana nilikuwa nashangaa naenda wapi huku, kumbe mtumishi amenizuia hapa.
Sawa. Na hawa walipokwenda zao, Yesu akaanza kuambia makutano habari za Yohana.
Sawa.
Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo?
Na upepo.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Mororo. Unajua kwa nini anasema hapo? Kwa sababu hakuvikwa mavazi mororo. Kwa hiyo mlikuwa mnaenda kuangalia show gani? Maana jamaa alikuwa afutii. Umeona eh? Kwa hiyo Yesu alikuwa anatumia ushuhuda wa Yohana kueleza habari zake. Sasa aliuliza arubia habari zake. Kwa hiyo anawaambia kama walimwamini Yohana, ni kama vile mlimwamini Musa. Na Yohana pia mlimwamini. Kwa hiyo anawaambia mlienda kuangalia nini? Angalia.
Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme.
Wako mjini. Sawa.
Lakini kwa nini mlitoka?
Kwa nini mlitoka?
Ni kuona nabii?
Ni kuona nabii.
Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii.
Kuna kitu umeruka hapo.
Mstari wa 9. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Na huyu ndiye aliandikiwa haya.
Sawa.
Tazama, mimi namtume mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako.
Sawa. Nani huyo anatajwa? Yohana, si ndio? Yesu ametoa wapi hiyo? Kwenye Isaya, si ndio? Good.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Sawa.
Walakini
Angalia aliye mkuu kuliko mmeiona eh?
Yohana
Yohana nani?
Mbatizaji.
Good.
Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Sawa.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Taratibu hapo. Kwa maana manabii wote na kwa Torati yenyewe ni unabii, sawa?
Torati. Yes.
Tunakubaliana eh? So unajua Musa aliandika habari za Kristo, si ndio? Walitabiri,
Walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Sawa.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Sasa acha hiyo. Nitaka uone neno alivyosema walitabiri mpaka wakati wa nani? Yohana.
Wa Yohana.
Kwa the last prophet ni nani? Sawa. Aliyetabiri ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Sababu huyu alitabiri na akamuona. Sawa? Sawa? Kwa na yeye alitabiri. Alafu alikuwa anatabirije? Kuna mtu anakuja nyuma yangu. Kuna mtu anakuja nyuma yangu. Alipokuja akasema ndiye, akamwendorse kwa Wayahudi. Alipomwendorse kazi yake ikaishia pale. Ilipoanza kudorora. Kwa hiyo yote aliyokuwa anafanya ni endorsement ya Yesu, including ubatizo wake. Ni kuendorse kwamba nitakayembatiza ndiye. Alipombatiza tu Yesu, kazi yake ilisha pale. Alipomtambulisha huyu ndiye, wanafunzi wake wakaanza kuondoka. Akasema good. Aya, twende taratibu sasa. Kwa hiyo tumekubaliana manabii wote mpaka Yohana walitabiri kwa njia nyingi na kwa namna nyingi habari za Kristo. Kwa kwenye diverse manners tunaweza tukamweka Yohana kwa sababu he is also a prophet kabla ya Kristo. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Kwa kama wengine walitumia diverse manners, ina maana Yohana pia alitumia diverse manners. Alitumia njia nyingi na namna nyingi kueleza habari za nani? Za Kristo. Na yeye alikuwa na symbol moja aliyokuwa anatumia ni nini? Batizo. Sawa? Kama ambapo Musa alikuwa na hema ya kukutania.
Si ndio? Sawa? Sanduku la agano, si ndio? Kwa hiyo yeye alikuwa na simboli yake inaitwa nini? Baptism. Na alibatiza ili wamwamini atakaye kuja. Sawa? Kwa hiyo alikuwa ni habari za atakaye kuja. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji hana tofauti yoyote na manabii waliokuwa nyuma yake kwa habari ya ujumbe na lugha aliyotumia. Communication ya maneno na vitendo. Sawa? Wote walisema habari za Kristo. Ni sawa? Wangapi wanakubali? Hiyo haipingiki kabisa, iko wazi. Yeah. Kwa tofauti yake ni kwamba alifanikiwa kumuona live yule aliyemtabiri na kumwendorse. Kwa njia mojawapo aliyotumia kumtambulisha Yesu ni nini? Moja, maneno; pili, kitendo kinachoitwa nini? Ubatizo. Alisema huyu ndiye, alafu akabatiza. Mathayo 3. Tulikuwa tunasoma Mathayo ngapi ile? 17 eh? Mathayo 3:13 hadi 17. Tunaingia sasa kwa Yohana. Hapa tupige masaa mangapi hapa? Matatu tu. Tuanze na Yohana. Haleluya. Jua ni kali sana hapo. Au mnaweza kuvumilia kidogo? Ah, sawa. Mvumilivu la mbivu, sasa kwa mahali gani? Soma Mathayo 3:13 hadi 17.
Mathayo 3:13 hadi 17.